Okay, Vincent.
Hey.
Ati hey. Kumbe huko kwa jimama.
Ako kwa jimama.
Hiyo ni urongo.
Huyo mama
Ati ni uongo. Baba sasa sema ukweli. Uliniambia utanipeleka Radio Jambo, nikakwambia utashindwa, ni wewe umenipeleka ama ni mimi nimekupeleka? Si nilikwambia?
Yeye ndiye amejileta.
Ni mimi nitasema ukweli.
Vince,
Sasa ndio niko nyumbani, mimi sasa ndio mtoto yako.
We, Vincent unasema nini?
Eh?
Sikupati, unasema nini?
Nasema hayo ndio mama yako kwa sababu niko nyumbani, niko na watoto hapa.
Unataka kujua msimamo wa Doris.
Eh.
Haya Doris, mwambie msimamo wako asikie.
Msimamo wangu mimi Gidi, nimesha move on. Yeye aendelee tu na maisha yake, na ni kitu namwambianga kila wakati.
Na vile ume move on, umeolewa ama umeamua kuishi kivyako na uendelee na maisha yako?
Hapana, saa hii lazima mtu jipee muda, tafuta pesa, mapenzi ajileta.
Okay, Vincent umesikia?
Ndio namuuliza na upande wa watoto kwa sababu watoto aliniachia na watoto ni wasichana.
Upande
Watoto hawayuko huko, mtoto amekuja huko juu ya matanga. Si watoto wanakuanga kwetu. Wewe unajua vile watoto wanakula, vile watoto wanasoma, unajua? Si mtoto mmoja ndo amekuja huko juu ya matanga. Ama unakuanga nao? Si wewe unakaanga Eldoret, mamako alikataa kukaa na watoto. Ule mamako mdogo naye si alishughulika na mtoto akaniambia hapana. Juu wewe utumangi kid anything, utumangi usaidizi wowote, nichukue mtoto. Si nilichukua watoto wote.
Hatugombani, tunazungumza.
Hapana, mimi sijagombana, nimekuuliza.
Sasa hivi ndio kununulia watoto vitabu, wewe unajua mambo yote hivyo.
Sasa hiyo vitabu hiyo si ni watoto wako, hata ukinunulia mtoto kitabu sio ni yako. Si nataka nishughulikie watoto, kwani shida iko wapi kununulia watoto vitabu?
Oya, sawa.